Hey guys, karibuni sana kwa YouTube channel ya Mama Jimmy. Sisi tumeamuka, tuko wazima, tunashukuru Mungu. Tuko na Jimmy hapa. Unajua na compound, unajua venye walikuwa wanalima lima uchafu, sasa hivi venye nyumba imeisha inafaa kutoa vitu. Tupande nyasi itolewe hii nyasi ya yellow, hizi vitu itolewe. Tujaribu tupande nyasi mzuri hapa hivi. Jaribu tupande nyasi mzuri hapa nje juu. We, ona. Sasa hapa nje inakaa vibaya vibaya vibaya. Kwanza huku nyuma, wacha nionyeshe nyuma ya nyumba. Kwanza nyasi inakaa vibaya zaidi. Inafaa tujaribu tupande, napanga na Baba Jimmy kupanda. Ukiona hapo nimechoma nyasi, nimemwaga, nimeweka nini dawa ya kuspray uwe nyasi ndio niweze kupanda. So nimeprepare shamba kidogo. Nitachelewa this time, nitachelewa, lakini hapa inafaa ku nini? Inafaa ku hapa hivi inafaa, unaona nyasi hakuna. Tulikuwa tumepanda nyasi, sasa wakati tulikuwa tunajenga tena ikatolewa. Lakini inafaa kupanda nyasi tena, kutoa hii ingine yote tupande nyasi mzuri, compound ikae mzuri. Na huko nyuma ya nyumba, unaona venye inakaa, hiyo vitu yote inafaa waende wamwage kutupa. Na hapa uchafu lazima ulipe. Sasa unalipa karibu 5,000 trailer moja. Tena nafikiri itaenda trip kama mbili. Sasa hiyo itakuwa kama $40, $40, hiyo ni $80. Hapa lazima ulipe ndio umwage uchafu mahali sasa. Ni hivyo. Jimmy ananisaidia kuokota uchafu. Ona tu. Ni yellow, sipendi hii manini za yellow hizi. Sijui unaziua aje. Hata huku naye ni chafu, tumetoka huku. Hii sasa ndio kwa barabara. Inaenda kwa barabara. Na hapo ni kwa pond. Sasa hiyo maboksi iko hapo, Baba Jimmy alikuwa anapakia hapo rangi. Sasa inafaa kutengeneza huko yote. Ni chafu. Hapa nayo tulihama tukaamua kutoka tukienda tukiendanga. Inafaa naye nisafishe. Unajua venye imekuwa mgonjwa sijakuwa na clean. Sasa inafaa sasa kuipanga kabisa, unaona vitu yenye ilibaki ingine tunapeleka mahali tulishapa venye baki hivyo ndio hizo hapo. Hii saa hii nyumba ni chafu. Nafaa kuisafisha kabisa. Ndio hiyo kasingi ketu. Hapa kila kitu saa hii ilitolewa hii. Hakuna kitu hapo ndani. Nini? Cabinet ziko bure kabisa. Kuna yenye iko na kitu ndani. Hakuna. Naona iko tu bure hivyo. Nafaa kuiclean. Kuna kitu. Room ya watoto nilimaliza. Hii nyumba sitaki kuwaonyesha yote. Tulikuwa tunawaonyeshanga living room sana. Unajua room yetu ilikuwa ndogo na tulikuwa tumepanga panga tu vitu. Sasa tukutaka kuonyesha sana hata ya watoto. But Baba Jimmy anapanga kwa YouTube yake, Mungu akipenda this month. Tukimaliza afanye house tour ndani. Alisema atafanya house tour. So muende kwa YouTube ya Baba Jimmy mkisubscribe, muone mkingoja. Nimewaonyesha house tour ya living room, ya jikoni yote hiyo mmezoea kawaida, mmekuwa mnaona, mnaiangalia kabisa. Sasa saa hii niko naenda kufanya nini? Naenda tu kuclean, naweza clean na nyinyi kidogo tukipanga panga, nikitoa vitu shida sijakuja na tripod. Nafaa niambie watoto waniletee tripod niwaonyeshe. Nikifanya fanya kidogo kidogo. Unajua saa hii ukikuwa mgonjwa bado nguvu hiyo hujapata ile tu ya kufanya kazi kabisa. Hasa saa hii unafanya kidogo kidogo. Unajua tumekuwa na kazi mingi, kuhama, kuhamisha vitu. Ndio ingali hatukuhamisha vitu mingi sana kwa hii nyumba yenye ungesema viti. Unajua mtu akihama unahama karibu na kila kitu ukienda kwa nyumba ingine nini. So nafikiri most stuff, vitu mingi zaidi tukihama kwa hiyo nyumba ingine kama vitanda, mattress, malazi, mashiti, kila kitu ilikuwa mpya. Hakuna yenye tumepeleka huko. Mapilo peke yake ndio tulitumia same same. Lakini mattress, mashiti, mablanketi, kila kitu ilikuwa mpya. Manguo ni hiyo hiyo tu. Lakini vyombo, kuna vyombo tu chache, lakini most vyombo mingi ni mpya. Sufuria zote, kuna sufuria mbili nilichukua, lakini sufuria zote zingine zote ni mpya. Haya, kila kitu ni mpya. Sasa tukihamia kwa hiyo nyumba nafikiri kila kitu tulijaribu tu mpya mpya. Vitu ingine yote tuliacha hapa.
Ingine tutauzia hapa ndani, zingine najua zingine sio mzuri sana, zingine nafikiri tutachukua tufanye nini, tutapeleka kwa hiyo nini, tutapeleka mahali inaitwa Goodwill. Unasanya unapeleka vitu, watu wanakujanga kununua huko vitu second hand pia. Alafu curtain, blue curtain tutaacha mwenye atanunua. Unajua mtu anaweza penda, kuna watu wanapenda colors, kama hatapenda mwenye ataenda kuchange. Unajua hapo unaweza kauza. Alafu hii aka ka ketu ka nini wanasema nini, super button ama wanaita aje, for passing 100,000 subscriber YouTube. So hii ni ya Baba Jimmy. Alafu hiyo ilikuwa kalenda ya watoto ya shule nini. Sasa hii nayo nafikiri niko naichukua nipeleke kwa nyumba huko, niende niipange huko. So saa hii kitu ya kufanya sina mahali, sijabeba tripod. Sasa sijui nitafanya aje. Tripod ya Baba Jimmy inakuanga imeharibika. Ya hata amemaliza deski yake, inafaa vitu yake ya studio, makompyuta zake pia hajabeba. Ziko pia hapa hivi, naye inafaa afanye nini? Aibebe, apeleke. Nafikiri kompyuta zake ndo zimebaki, vitu yake yenye anatumianga sana. Hiyo chache, na mimi kitu yenye imebaki saa hii. Na hiyo 3D printer, lakini Mungu ni mwema. Unajua tumepanga kufungua biashara muda. Na Baba Jimmy alitaka 3D printer mpya. Sasa ndo alitaka kama amefanya video nini, na hakuwahi video akapost akaona. So na alitaka ile special. Na hiyo special yenye alitaka. So wakati anamaliza tu desk, imagine anamaliza tu desk leo, kesho yake anapata. Mungu kweli anatupenda. Sijui maisha yetu inakuanga tu sijui ni Mungu kila wakati maisha yetu, yani tunaweka tu Mungu guys. Tutegemee Mungu na kila kitu. Na tusisumbukane na maisha ati utafanya nini, utakula nini, utavaa nini, utaishi aje. Mungu ndiye ana provide. Huyu Mungu akiamua kukuprovidea kila kitu, inakuwa tu yenye unapanga hata hujui itakuwa aje. Unapanga unatamani kitu hii, unasema mpaka unachoka, unasema acha Mungu ikikua ikue, liwe liwalo. Lakini Mungu ni nani? Mungu siku zote kwa maisha yetu. Mimi sijui, mimi hata kwa maisha yangu siekingi wasiwasi. Nione kama tuko chini, ama tuko juu, ama tuko wapi. Yaani level yetu ikiwa chini, ikiwa juu, yote unashukuru Mungu. Ukizoea kushukuru Mungu kwa kila kitu, anaweza kubariki hata kwa njia zote. Lakini ukiona kitu yoyote unataka tu kila wakati ukue juu, ukue juu, ukue juu. Ni ngumu. Ni ngumu sana. Maisha kweli tuweke Mungu na tumtegemee. Sasa hii nitaonyesha tu ni chafu ni venye tuna. Nafikiri kitu moja hapa sasa kwa sitting room yenye imebaki ni hiyo kitu moja tu tunabeba yenye iko kwa meza, hiyo 3D printer ya kutengeneza vitu. Na hii ni kama inaitwa nini? What projector ya watoto. Unaweza weka, inaweka mapicha wakichora nini, na nafikiri iko kwa YouTube ya Baba Jimmy ashaifanya video nayo. So hiyo kwa living room yenye imebaki ni hiyo, kando na hiyo hapa sidhani. Mostly vitu ya Baba Jimmy ya nini? Vitu ingine yote tunapeana hivyo tu. Lakini kweli tutegemee Mungu. Maji unaweza panga kitu saa zingine unataka kitu, unapanga kitu fulana. Mawazo yako unajua mwaomba kwa sababu hampati, mwaomba vibaya. Mwaomba kwa sababu hampati, kwa sababu mwaomba vibaya. Nafaa siku moja nikuje nasoma na natoa verse nasoma ndio watu waelewe verse venye zinasema, yaani mwaomba hampati kwa sababu tunaomba vibaya. Sasa ama tunaomba kwa tamaa zetu. Tusiombe vitu kwa tamaa. Yaani unaomba tu kusema Mungu mwenyewe atatenda, liwe liwalo siku moja. Na tusiworry na maisha. Tusiworry na maisha. Siku moja Mungu anafanyanga vitu. Sipowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yote inafanya nini? Inawezekana. Sipowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Sasa mimi nilikuwa nataka niwaonyeshe nikitoatoa vitu chache, lakini tripod nimesahau. Nimefika hapa nimekuwa naokota, nimeona mmekuwa natoatoa vitu nje. Juu saa hii wamekuwa na mow, yani wanakata nyasi. So unajua Baba Jimmy amekuwa anakata nyasi nje ana mow. Sasa nikaona acha nitoe vitu kadhaa nje. Toe toe ndio at least akimow kipita ikue at least mzuri. Na tena tuna plan kupanda nyasi pia. Umeona venye iko hapo nje hizo maua ndani. At least tukuunde ka compound kakae vizuri. Alafu tuko tumeplan vitu mingi. Nimekuwa nimeplan kufanya kazi mingi nini nini. Saa zingine magonjwa na climate. Kwanza nakumbuka kuna season ilikuwa ya spring. Baba Jimmy akitoka Kenya hiyo. Sasa hii ni kama amezoea sasa. Unajua climate hapa ni kama amezoea. Unajua yeye alitoka hapa akiwa miaka 12.
Miaka 12 akatafuta Mama Jimmy, akaanza kutembelea Mama Jimmy akiwa miaka 15. Hata alikuwa sijui kama ameturn, hata sidhani kama alikuwa ameturn 15. Siko sure sana. Lakini alikuwa hiyo age. So unaona alikuwa mdogo sana. Lakini tukaoana kama tumefikisha umri ya hatukuvunja sheria, hatukuvunja sheria tukioana. So anyway, mi nawapenda sana. Mungu aendelee kuwabariki, unaendelea kutusupport, unaendelea kulike Mama Jimmy, unaendelea, imagine ukae tu chini ununue bundle yako spend kwa TV unawatch Mama Jimmy, unafurahia Mama Jimmy. Mungu si awabariki sana. Mungu awabariki sana. Sana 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 sana. Mimi niko. Nilitaka haka kakiatu kangu nilikuwa nimekasahau. Kama kuna vitu, inafaa siku moja nipange niwaonyeshe viatu. Kama kuna kitu mimi napenda ni viatu. Mimi napenda viatu. Watu wanasema anga ati mimi napenda flat shoes nini, ati nafaa nivaeko ya juu nini, mnanichongoa. Hii kiatu hata sijui ni ya mwaka gani, na niko nazo karibu hizi red. Niko na hizi pair sijui tatu, zinafanana same same. Ingine inakaa style different kidogo, lakini haka nilikuwa nimekasahau, nimesikia vibaya kako hapa kumbe. Nakuanga viatu, nakuanga nazo. Sijui shura kama mimi nikitengeneza. Wacha inafaa niwaonyeshe siku moja. Unajua most mtu anaona saa zingine post video. Kama nilienda Kenya, nakwambia nilikuwa naambia nikienda Kenya, nikaanza kuvaa, watu wakasema ati Mama Jimmy unaona ukuja Kenya manguo ni mzuri unang'ara. Hizo nguo imagine, hata naweza weka nikaa hata mwaka, ama naweza vaa leo. Saa zingine unajua nikichukua nguo nimezoea most kama saa hii. Nikisema saa hii naenda mahali anywhere, siwezi vaa hii. Nimezoea most picha video zangu ni za nyumbani, navaa tu hivyo normal, watu wananiona hivyo tunatembea. Alafu hapa US naye ni mzuri. Imagine mtu hata kuangalia venye umevaa. Mimi saa zingine naweza kuwa nimechoka, nimechoka. Venye niko tu hivi natoka, haya tuende shopping. Ukipatana huko na watu kama shopping wako kwa store, mtu ameenda hata ametoka mechanic, ametoka amevaa tu hivyo. Yaani kila mtu ako maisha yake. Unapata watu wameendelea. Mtu anatoka kazi, ameani venye amefana tu ako. Hajali. Hakuna mtu kuangalia life ya mwingine. Kuna kusema ati, oh, na huyo ni mchafu. Unajua sasa wengine wanaweza fikiria, ni mwenda wazimu ama nini. Haki napenda life ya hapa. Yaani mtu ako tu maisha yake. Hakuna kuangalia ulikula nini, alilala, leo hajaoga, hajapaka mafuta, ona vitoto vinafanya huruma. Hakuna kweli, haki life hapa ni mzuri. Tu concentrate kweli. Kitu napenda hapa US ni venye kila mtu amefocus na maisha yake sana. Utapata mtu anashughulika na maisha ya mwingine. Yaani kila mtu na maisha yake. Hiyo ndio kitu napenda hapa sana. Utapata mtu anaangalia, ho, sijui akoje, ho, sijui, ho, sijui angalia huyu, ho. Kila mtu yaani maisha ni busy. Busy, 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 busy. Hapa sijui kama hata jirani mtu mnaweza ongea naye. Hi. Shughuli yake. Unaona tu saa 12 mtu amepita anaenda kazi, anarudi, hivyo hivyo maisha inaendelea. Mchana labda weekends utaona akitembea nje kidogo hivyo. Tena ile ati kukuja kwa mtu kukaa ama kutafuta ama kucommunicate kitu yoyote hakuna. Kila mtu ako maisha yake. Ukitembea utaangalia mtoto hata kama umedress mtoto vibaya amevaa aje, unasema ni cute, sijui nini. Haki life ya hapa mu. Ningependa tu watu wote tukae tu hivyo. Tukae tu hivyo. Najua kuna watu roho mzuri, lakini unajua saa zingine mtu anaona tu mtu akivaa hivi, ah, huyu mtu hapana. Ne, siku hizi alafu unajifunza, alafu hapa inaweza kuweka ujifunza ni concentrate na maisha yako sana na kujishughulikia sana na kutokufocus na kuangalia maisha ya watu wengine. Unajua saa zingine unaweza pata hata stress. Saa zingine unajua kitu yenye kugundua, unaweza pata stress ukifuatilia maisha ya mtu sana. Unaweza pata stress ukiwaza sana juu ya watu. Saa zingine unapata mtu, unajua mimi nisha experience hiyo kitu sio mzuri. Unajua unaweza pata mtu saa zingine anakufa moyo, saa zingine akiona mtu amefanya kitu, huyu anakaaje? Sijui. Sasa unakaa ukinung'unika tu kwa mtu. Alafu either akikusikia akurushie kitu kidogo, unasikia ukikufa moyo, ukiishi. Ni saa zingine inafika tu mahali ukiona mtu juu umeanza kukwazika kwake na kitu kidogo, unafika mahali unamchukia. Kila wakati ukimwona, ukikaa kila wakati umeweka tu mawazo mtu, unamwaza juu yake. Unashinda tu ukiweka mtu kwa roho yako, hata mtu hakujui, hata hujui anafanya, hata hujui roho yake anawaza nini, yeye anaendelea mzuri na life. Alafu wewe unaishi tu kustruggle juu yake. Sio mzuri pia hiyo, sio mzuri, lakini mimi sijui hii nyumba nikiendanga, naenda haki Mungu.
Mungu abariki hii nyumba kabisa. Hata mwenye atanunua pia naye abarikiwe kabisa. Kwa sababu hii nyumba imekuwa kitu kubwa kwetu. Sitaisema ati ilikuwa nyumba mbaya, ilikuwa nyumba nini. Nilikuwa proud, nilikuwa na post, nilikuwa naonyesha watu life yetu simple, venye tuliishi, venye tulifika US, na maisha ya America ni expensive sana. Expensive, expensive sana, sana, sana. Wenye wako hapa wanajua. Life ya hapa haijalishingi mwenye anaishi ushago, mwenye anaishi wapi, mwenye anaishi, life ya hapa ni expensive. Lakini ukisha tu yani isha settle tu vizuri na uizoee, kweli ni Mungu. Hii nyumba imetusaidia sana. Sitawahi sema, sitawahi. Inafaa tuwaonyeshe tu house tour kila mahali. Mtasema kweli penye tumetoka ni mbali. Na ngoja tu, yaani tu ni venye imekuwa mgonjwa. Nataka tu Baba Jimmy akuje tuclean hii nyumba tuwaonyeshe nyi watu muone. Unajua kuficha watu, unajua sisi ni wa media, onyesha. Ndio baadaye mtu akiona, oh, huyu sijui amefanya aje, amefanya, wanajua, oh, hao tumewazoea walikuwa tu maisha simple hivyo nini. Wasione sisi, unajua tukifika hapa tulipenda maisha yetu simple, hatukuficha kitu yoyote. Watu wanaita ushago ya US rural area ama sijui nini. So watu wanaita hivyo, tulionyesha kila kitu, tulienda camping, tulienda fishing, tulifanya yani kila kitu. Onyesha maisha yako normal venye unakaa tu. Unajua mwanadamu si Mungu. Mwanadamu atakuhukumu, lakini kumbuka, hatukukuja kuhukumu. Unajua usihukumu usije ukahukumiwa. Ile kipimo yenye tunapimia wengine ndio tutafanya nini? Sisi nasi tutapimiwa. Sasa sisi maisha yetu ni hivyo. Na tena public kabisa, yaani unaiweka tu public, tunaishi tu hivyo. Kwa sababu wacha nikwambie, mioyo yetu hii, Mungu anajua kila kitu iko ndani. Mungu anajua kila kitu. Msiishi kwa dunia kufurahisha watu. Msiishi kwa dunia kufurahisha watu. Si napenda hii nyumba yetu, tumeishi ndani, tukavumilia, tukaishi ndani mpaka venye tumeng'ang'ana. Mungu ametenda, saa hii tumehama. Mungu ni mwema. Ni mzuri. Si mnaona hata inakaa nyumba mzuri. Hii hata ukicompare na nyumba zingine, hii nyumba ni special sana. Ni ya hali ya juu zaidi. Maji iko ndani, bathroom iko ndani. Yaani kila kitu. Iko wakati wa summer unaishi tu ndani. Wacha nitawaonyesha. Wacha tu iishe. Sitaki kueleza sana but nafurahi tu saa zingine nikiitembelea nakumbuka imekuwa kitu ya baraka sana kwetu. Juu kuanza. Maji tukifika hapo unalipa rent karibu elfu mamia huko unalipa, lakini hii tumeishi, tumechekwa. Unajua mosi mwenye anacheka hajakuja huku, hajui. Lakini ukuja huku at least ukisema wacha nijikaze, nisave hata ujenge ni. Okay. Yaki mimi nawapenda sana, endeleeni kusubscribe, kushare, kucomment. Bye.